Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atoa ajira 21,200 katika kada za ualimu na afya. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia kutoa kibali cha kuajiri watumishi 21,200 wa kada za ualimu na afya. Wizara ya TAMISEMI imesema watakaoajiriwa katika kada ya ualimu ni 13,130 ambao watafundisha katika shule za msingi na sekondari, huku 8,700 wakiwa ni kada ya afya ambao watafanya kazi katika hospitali ya halmashauri na vituo vya afya na zahanati. Waombaji wa ajira hizo watatakiwa kuwa wale waliohitimu kuanzia mwaka 2015 hadi 2022 ambao watakuwa wakituma maombi yao kwa njia ya mtandao kupitia kiunganishi cha ajira TAMISEMI@go.tz kuanzia Aprili 12 hadi Aprili 25 saa 5:59 usiku ndio itakuwa mwisho wa kupokea maombi hayo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia kutoa kibali cha kuajiri watumishi 21,200 wa kada za ualimu na afya. Na mwanafunzi atolewa korodani kwa kipigo cha walimu wake. Polisi katika kaunti ya Kisii nchini Kenya wanawasaka walimu wa shule ya sekondari Nyasibia huko Bobasi kutokana na adhabu kali ya viboko iliyotolewa kwa wanafunzi wa kidato cha 4 mwenye umri wa miaka 19 kwa madai ya kuvunja sheria za mitihani. Mwanafunzi huyo ambaye kwa sasa amelazwa hospitalini baada ya korodani yake moja kutolewa na madaktari amesimulia kuwa wakati mtihani ukiendelea shuleni, wanafunzi walipata moja ya karatasi iliyovuja iliyokuwa ikisambazwa kabla ya mmoja wa walimu kumkamata akiwa mwanafunzi mwingine. Ameongeza kuwa walimu watano waliokuwemo mwalimu wake wa hesabu na mlinzi wa shule hiyo walimshambulia kwa mateke na makofi kisha kupelekwa kwenye darasa lililotajwa kuwa chumba cha mateso cha shule hiyo, ambapo alifungwa kwenye gogo huku miguu yake miwili ikiwa imetenganishwa na kumpa kipigo kikali. Mwanafunzi huyo amedai aliwasili walimu kufuta mtihani wake ili kumwachia, lakini walimu hao hawakusikiliza ombi lake, na kisha walipogundua madhara yaliyotokea walimwambia asiripoti jambo hilo kwa mkuu wa shule. Madaktari wanasema moja korodani ilibidi iondolewe kwani ilikuwa imeathiriwa vibaya kutokana na kupigwa na kitu kizito. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye polisi katika kaunti ya Kisii nchini Kenya wanawasaka walimu wa shule ya sekondari ya Nyabia huko Bobasi kutokana na adhabu kali ya viboko iliyotolewa kwa mwanafunzi wa kidato cha 4 mwenye umri wa miaka 19 kwa madai ya kuvunja sheria za mtihani. Na bilionea Elon Musk ameiambia BBC kuwa sio rahisi kuendesha mtandao wa Twitter na kwamba ni kazi inayomuumiza sana, huku akifichua kwamba wakati mwingine alilala kwenye kochi katika ofisi ya Twitter ya San Francisco. Katika mahojiano hayo ambayo pia yalionyeshwa mubashara mnamo Jumanne kwenye Twitter Space, Musk alijadili umiliki wake wa jukwaa hilo pamoja na kuachiwa kazi ya habari potofu na mitindo wake wa kazi. Baada ya kuinunua Twitter, Musk aliachia kazi watu wengine kama sehemu ya juhudi za kupunguza gharama. Alisema nguvu kubwa na kazi ya Twitter imepunguzwa hadi wafanyakazi 1,500 kutoka takribani wafanyakazi 8,000. Hapo awali ilielezwa kama jambo ambalo lilipaswa kufanywa. Sio kazi ya mchezo hata kidogo, Musk alisema. Kampuni inafilisika ikiwa hatutapunguza gharama moja kwa moja. Hii sio hali ya kujadili, bali kutojali. Ni kama vile meli nzima ikizama, basi hakuna mtu anayepata kazi. Alipoulizwa akiwa anajuta kununua kampuni hiyo, tajiri huyo namba moja duniani aliunga mkono uamuzi wake wa kusema kwamba bado anahisi kununua Twitter ilikuwa jambo sahihi kufanya, akibainisha kuwa ni jambo ambalo lilitakiwa kufanyika hapo awali. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Bilionea Elon Musk ameiambia BBC kuwa sio rahisi kuendesha mtandao wa Twitter na kwamba ni kazi inaumiza sana, huku akifichua kwamba wakati mwingine alilala kwenye kochi katika ofisi ya Twitter ya San Francisco. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.